WanawakeLive.
Tunakufikia popote ulipo, bidhaa za Mr. UK.
Mr. UK Electronics Limited ni mabingwa wa vifaa vya kielektroniki waliobobea katika ubora, muonekano na bei nafuu. Jipatie bidhaa bora zaidi kutoka Mr. UK. Smart TV za kisasa na za kijanja zaidi, friji zenye ubora kwa saizi mbalimbali pamoja na freezer, music system kali, sabufa zenye mdundo mzito, AC za kibingwa, water dispenser, majiko ya gesi yenye kiwango cha hali ya juu na majenereta yenye ukubwa tofauti. Kwa kifupi, Mr. UK wana bidhaa zote zenye kiwango cha kimataifa zenye warranty ya mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kwa manunuzi ya jumla na rejareja, wasiliana na Mr. UK mtaa wa Grey na Nyamwezi, Kariakoo, Dar es Salaam, au wasiliana nasi kwa simu nambari 0767444044. Mr. UK kwa bidhaa bora na bei nafuu.
Leo WanawakeLive tumesafiri kuja mkoa wa Pwani, eneo hili la Mlandizi, ambapo tulitafutwa na mwanamama ambaye amejaliwa watoto mapacha watatu na akaomba sisi kama WanawakeLive tuweze kumtembelea. Ni muda kidogo, lakini hatimaye leo tumeweza kupata nafasi na tumefika hapa. Kuna of course kelele kelele kidogo za watoto kwa sababu ni mama wa watoto watatu mapacha, ndio hivyo wanataka kunyonya na nini, lakini naamini kwamba tutaweza kusikia kile ambacho amekusudia kutueleza. Haya, shughuli hiyo. Watoto watatu jamani, sio mchezo. Shughuli ndio kama hii tunaishuhudia, na nadhani ye mwenyewe akitueleza safari yake mpaka akaamua tuite WanawakeLive, basi tutajua zaidi kila alichotaka kutuambia. Yeah. Kwa hiyo sababu za kunitafuta au kutafuta WanawakeLive ni nini?
Sababu ambazo za kutafuta kwamba mimi nilikuwa nahitaji dada uje kuniona, pia nilikuwa nahitaji msaada kwa wananchi. Sana sana kabisa kwa Mheshimiwa Magufuli na viongozi mbalimbali, Mama Samia, huku kote anaponiona Rais Magufuli naomba msaada kwa sababu hapa nilipo yani sina sehemu pa kukaa. Hapa nilipo yani nimehifadhiwa tu na mdada ambaye yani amenionea huruma kwamba yani sina sehemu pa kukaa kabisa. Pia na wanangu wanaumwa, mwenyewe pia utakuta hata chakula sina. Changamoto nyingi dada. Naomba msaada serikali inayoniona pia wananchi mbalimbali wanisaidie. Napata shida sana.
Zungumza na Watanzania kama ambavyo ulitamani nikusaidie kupaza sauti yako.
Ni kweli dada, mimi kwanza naitwa Aisha Salum. Kweli nikutafuta kwa muda mrefu, lakini leo nashukuru umefika. Na katika kufika kilio changu sana kwa Rais Magufuli, naomba anisaidie kwa sababu watoto watatu ni changamoto kubwa sana. Kwa hata uwe mmoja yani hali inakuwa ngumu, lakini mimi hapa na watoto watatu na nilitegemea kwamba mtu ambaye nilizaa naye naweza nikawa naye, lakini bahati mbaya amenikimbia. Niko mwenyewe tangia hapo watoto wakiwa na miezi 3 mpaka sasa. Kwa hiyo kilio changu kubwa sana kipo kwa Rais Magufuli, naomba anisaidie, Mama Samia pia na wananchi mbalimbali. Maana hapa nilipo pia nimestiliwa tu sehemu pa kukaa. Yaani nina changamoto kubwa sana.
Hata pa kukaa huna?
Hata pa kukaa sina.
Kwani ilikuwaje? Hebu tuhadisie kwa ufupi sana, ilikuwaje kabla hujawapata hawa watoto na baada ya kuwapata ikawaje?
Hapana, kabla ya sijapata watoto nikawa tu nimepanga. Baada ya kuwapata watoto mwanaume baada ya kunikimbia, ndio hivyo maisha yangu yakawa magumu.
Kwa hiyo mlioana, huu ndio uzazi wenu wa kwanza?
Ndio hivyo ndo ameona changamoto nyingi, maana watoto wanauma mara kwa mara. Akaamua aniachie watoto yeye aondoke.
Kwa hiyo watoto walipozaliwa bado mlikuwa pamoja?
Yaani yeye baada tu alivyoona watoto, nilikuwa naye kwa muda miezi ya awali. Alivyoona tu watoto baada ya kuumwa, wale watoto wafike tu miezi 3. Hapo tena ndo akawa ameondoka kabisa.
Lakini mwanzoni alikuwa anakupa ushirikiano?
Kwa hapo mwanzoni akawa ananipa ushirikiano vizuri, baada ya kuona changamoto watoto wanaumwa mara huyu leo huyu kesho kutwa huyu, akaona naona majukumu yamempiga. Mtoto mmoja kidogo kuna nafuu. Unaweza hata ukabeba beseni lako, unaweza kwenda ukauza mboga mboga, lakini hawa watatu najua changamoto nyingi sana ambazo nazokutana nazo. Utakuta hata asubuhi unaamka unashindwa watoto wape nini? Chakula hamna, unakuta watoto wameharibu hata asubuhi vitandani, lakini unakuta hata sabuni hamna za kufulia. Ndio hivyo changamoto nyingi sana ambazo nazokutana nao. Kwa hiyo ni kilio changu, naomba tu Mheshimiwa Rais Mama Samia huko alipo anaponiona, wananchi wenzangu wote naomba nisaidie. Maana mimi mwenyewe sikutegemea kama nitazaa watoto, nitegemea nitapata tu mtoto mmoja, maisha yangu yakaendelea. Ndio hivyo Mungu amenibariki. Namshukuru Mungu, lakini changamoto nyingi sana ambazo nazokutana nazo. Na sikutegemea kwamba nitalea peke yangu. Hapana, nitegemea kwamba naweza nikawa na mwenzangu tukashirikiana. Lakini ndio hivyo mwenzangu amenikimbia na mimi watoto wangu siwezi nikawatupa. Sina kumwachia.
Sasa kutokana na changamoto hizo ambazo tayari dunia imeweza kukuona, na wale ambao unaomba msaada, viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Rais Mama Samia, Watanzania kwa ujumla, kwa yule ambaye atapenda kuwasiliana na wewe moja kwa moja, anaweza kukupata kwa njia gani?
Namba yangu mimi ni 0744726044. Namba yangu ni 0744726044.
Ni WanawakeLive na kilio cha mama watatu kutoka Mlandizi, Kibaha, mkoa wa Pwani, umekisikia. Kwa dakika chache ambazo nimekaa naye akiwa na hao watoto wake watatu, jinsi wanavyogombania kwanza kunyonya, maziwa ni mawili, watoto ni watatu. Kwa kweli nimeona huyu mama kibarua nacho, na hata mpaka hapo alipowafikisha kazi aliyofanya ni kubwa sana. Nipongeze sana mama ambaye ameweza kumhifadhi pamoja na changamoto ambazo anapitia, lakini akaweza kumpokea nyumbani kwake akiwa hana pesa, hana mtu wa kumsaidia, ni yeye na watoto wake mapacha, lakini kampokea. Ni moyo wa ajabu sana. Kwa kweli nampongeza. Basi mimi nisisitize kwamba namba za mama watatu amezitoa, tuweze kumsaidia, na naamini tutamsaidia kwa sababu tunajua changamoto. Mtoto mmoja tu anakutoa jasho. Itakuwaje ukiwa na watoto watatu? Sio kazi nyepesi. Lakini zaidi sana kilio chake amekipaza kwenda kwa serikali yetu pamoja na wananchi kwa ujumla. Ninaamini mama watatu ataweza kupata ushirikiano wa kutosha kabisa, na ukizingatia tuko na serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais mwenye huruma sana, rais wa wanyonge. Sidhani kama anaweza kuona kipindi hiki afu asimtume wale wasaidizi wake kwa ajili ya kuja kumuona mama watatu na kuweza kuangalia namna ya kumsaidia. Na imani kubwa kabisa na Rais Magufuli. Jambo la mwisho ningependa kufahamu kwa kama kuna taarifa ambazo zipo, hasa idara yetu ya maendeleo ya jamii kupitia wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kuhusu ustawi wa jamii hasa wakina mama na familia ambazo zinapata watoto wengi pasipo kutarajia, pata mapacha watatu, wanne, watano. Hivi kuna utaratibu wowote ambao upo kisheria kabisa wa kuweza kusaidia hawa watu? Basi ningependa sana kufahamu, nitapitia comment niweze kujua kama hiyo taarifa ipo, pengine ni kutokujua tu, lakini kama haipo basi ili tuweze kujua wale wanawake ambao watachaguliwa kwenda kwenye bunge lijalo, moja kati ya vitu ambavyo tungependa wapaze sauti ni hawa wanawake ambao na familia zinazopata watoto wengi bila kutarajia. Ni kwa namna gani serikali inaweza kuwawekea utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia mzigo huo wa kulea jamani, kwa sababu bora wale wa kipato cha juu na cha kati, lakini watu wa kipato cha chini kama mama watatu hapa kwa kweli anahitaji msaada. Basi tumsaidie kwa sasa, lakini msaada endelevu serikali lazima ituwekee mazingira wezeshi na rafiki. Endapo unapata watoto wengi pasipo kutarajia, ni kwa namna gani serikali itakubeba, itakusaidia. Basi ya kwangu ni hayo kwa ufupi, nikusisitize tu endelea kufuatilia Makala zetu mbalimbali ambazo tunakuandalia kupitia Wanawake Live kwenye channel yetu ya Wanawake Live TV, lakini tupo pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tukitumia jina la Wanawake Live TZ. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Mpaka wakati mwingine. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
Tunakufikia popote ulipo, bidhaa za Mr. UK.
Mr. UK Electronics Limited ni mabingwa wa vifaa vya kielektroniki waliobobea katika ubora, muonekano na bei nafuu. Jipatie bidhaa bora zaidi kutoka Mr. UK. Smart TV za kisasa na za kijanja zaidi, friji zenye ubora kwa saizi mbalimbali pamoja na freezer, music system kali, subwoofer zenye mdundo mzito, AC za kibingwa, water dispenser, majiko ya gesi yenye kiwango cha hali ya juu na majenereta yenye ukubwa tofauti. Kwa kifupi, Mr. UK wana bidhaa zote zenye kiwango cha kimataifa zenye warranty ya mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kwa manunuzi ya jumla na rejareja, wasiliana na Mr. UK mtaa wa Grey na Nyamwezi, Kariakoo, Dar es Salaam, au wasiliana nasi kwa simu nambari 0767444044. Mr. UK kwa bidhaa bora na bei nafuu.
WanawakeLive.